Mwenyekiti wa SADC ni wa kupokezana. Kwa hiyo Tanzania kuanzia mwezi Agosti mwaka huu mpaka kipindi hicho mwaka kesho, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mikutano yote ya SADC. Hivyo basi, mkutano ambao unatarajia kufanyika kuanzia tarehe 21 mpaka 25 mwezi Agosti mjini Arusha katika kituo cha kimataifa cha mikutano, yani AICC, ni moja ya mikutano ya kisekta. Na mkutano huu unahusisha sekta za mazingira, maliasili na utalii kutoka nchi za SADC ambazo kwa ujumla wake ni nchi 16. Nchi 16, kwa haraka haraka zipo nchi zilizopo katika bahari ya Hindi kama visiwa. Kuna visiwa vya Komoro, Ushelisheli, Mauritius na mpaka Madagascar. Lakini kuna nchi mwanachama ambao ni katika bara la Afrika kuanzia Afrika Kusini, Lesotho, Eswatini, Msumbiji, Zimbabwe, Zambia, Namibia mpaka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na Tanzania na bila kusahau Malawi. Hivyo hizo ni nchi ambazo ndio zinatengeneza wanachama wa nchi za SADC. Madhumuni ya mkutano huu ambao uko mbele yetu ni kuangalia mwenendo wa hali ya mazingira, ikiwa ni eneo mojawapo ambalo tuna mahusiano na nchi ambazo ni wanachama wa SADC. Masuala yanahusiana na mambo ya tabia nchi. Tunayo mikakati, tunayo miongozo, tunazo itifaki zinazotuongoza kama jumuiya ya kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo mkutano huu unatoa fursa ya wataalamu kuanza kujadiliana, ambapo mikutano ya wataalamu itaanza tarehe 18 mwezi huu na baadaye vikao vya mkutano wa makatibu wakuu, na hatimaye tarehe 25 mwezi huu ndipo itakuwa kilele cha mkutano ambacho ni mkutano wa mawaziri wanaosimamia sekta za mazingira, maliasili na utalii kutoka nchi za SADC. Hivyo ndugu wanahabari, kwa nafasi yenu mlionayo, mna fursa kubwa sana ya kuweza kuelezea masuala ya mkutano huu, lakini pia katika kuhamasisha wananchi wetu wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani kwamba sio tu masuala ya mkutano yatakuwa yakifanyika, lakini wao watapata fursa pia ya kufanya biashara za aina mbalimbali zikiwemo sanaa za mikono na vitu kama hivyo.